Malipo. Kuna pesa ya njia kuu na pesa ya maeneo yale ya kuchimba mchanga Molam. Sasa hii ya pesa ya njia kuu ndio nafahamu ni kilio kikubwa hapa, ndio kilio cha wengi. Sasa ndio hicho tunataka jibu tufahamu, kwa sababu kama ambavyo tuliahidiwa ilikuwa tarehe 6, Mheshimiwa Waziri, tukaambiwa itakuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Mimi ahadi niliyoikuta, wengine wanasema ilikuwa ya tarehe 15 mwezi wa 11 na tarehe 30 mwezi wa 11, tarehe 6 mwezi wa 12. Sasa hawa watu mnapoendelea kuwapa ahadi ambazo hazitekelezwi.
Asante, asante. Na mimi nasema nilichoelezwa na sawa sawa, na kama anafanya kazi tutafuatilia hiyo, tutalifanyia kazi.
Sawa. Mimi nimeisha sema, sikiliza, kwenye mkutano huu si ni mkutano wangu mimi bwana. Mimi hapa ndo mkubwa. Sawa, hapa ndo nani? Mkubwa. Kwenye jambo hili mimi nimesema kwa kuwa tunataka kasi na kazi iendelee hapa. Hatuna muda wa kupoteza kusuluhishana. Amesha mess up, imekula kake. Nimeelekeza kwamba hawa TRC wapo kwangu. Mimi nataka utekelezaji iwe ana wachina wake walivyoelewana na mambo yatakuwa. Nimesema hapa hatakiwi kwenye kituo hiki. Nyie mkimuona anafaa mkampeleka sehemu hapa, kwa maana ya hapa atoke, si ndio? Ndio. Tunataka tufungue ukurasa mpya wa mahusiano, watu wasikuhamishe kwa sababu wana hasira naye kwamba hawajapata kazi, wanamtumu kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo yeye mchukueni mpeleke sehemu anayofaa. Kwa hapa nimesema hafai na nisimkute hapa. Na hizi kazi ukipewa ni uwakilishi. Leo mimi nipo hapa, kesho sipo. Kwa hiyo nijitahidi wakati nikiwa na nafasi hii nitende haki kwa watu, sio? Kwa hata huyu alipewa dhamana kwa niaba ya serikali. Sasa anafanya kazi ya kuchukua vijana. Tumesema inatakiwa tuanze na watu wenyeji kwenye ajira. Wakikosa hatuzuii watu kutoka maeneo mengine, lakini walio wengi ikiwezekana, kwa sababu ni kazi za kawaida tu. Ndio. Yaani kufungua geti hapa kibendera pita pita unashindwa. Yaani kubeba kibendera chekundu na kijani unashindwa. Unashindwa hiyo. Kama umeweka geti pale kufungua unashindwa. Kwamba hapo unaruhusiwa uruhusiwi unashindwa. Akina mama hapa kama wanataka kula kula hapa wapike, ndio hoja. Sasa tukileta watu hapa na kuja kuendekeza hapa undugu. Kwa mimi kwa sababu ni Mkuria nikija hapa nitafute Wakuria wote, hiyo haikubaliki. Vinginevyo pale ofisini kwangu Wakuria wote wangejaa. Lakini kanuni haziruhusu. Umeelekezwa simamia kwa niaba ya Watanzania wengine, tenda.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.